Ushawahi kufanya video ya gospel bure?
Yes, kuna muda unasikiliza nyimbo ni nzuri na ujumbe mzuri na yule mtu hana uwezo wa kufanya video. Ile sisi tunaita ni sadaka. Kwa hiyo unatoa sadaka, tumetoa sadaka na tunaendelea kutoa sadaka. Sadaka haina mwisho. Ndio.
Na wewe pia najua Mungu yuko ndani yako bila shaka.
Kabisa, wanaonifahamu wananijua hilo.
Unaweza ukazungumza nini baada ya kuona show ya Israel Mbonyi kutokea Rwanda?
Naweza nikasema kwangu ni experience mpya kwa sababu kiukweli show ambazo mimi nimezoea kuhudhuria, naweza nikasema ni shows ambazo of course ni wasanii ambao wanafanya nao mimi kazi, lakini kwenye show hii nime experience vitu vingi. Nimeona performance nzuri, wamejiandaa, umemiliki jukwaa vizuri. Kwa hiyo kitu nilichokuwa nakitegemea ndio nilichokikuta. Nimefurahi sana kwa kweli.
Ilikuwa vizuri.
Yes.
Kwa hiyo umeona ni performance ya aina gani baada ya kushuhudia show ya leo?
Naweza nikasema performance ya tofauti. Kwanza wana energy. Energy walioanza nayo ndio wamemaliza nayo hiyo hiyo. Hawajapoa mwanzo mpaka mwisho. Nadhani wewe ulikuwa ndani uliona. Kwa hiyo nimefurahia hiyo kitu. Yaani Israel alivyoingia ni mpaka mwisho, yani watu wamesimama mbele, hakuna mtu ametoka, hakuna mtu amekaa. So hiyo inaonyesha ni jinsi gani wanamfuatilia na kupenda kazi zake pia. Kwa hiyo hata alichokifanya naamini hawajawaangusha Watanzania pia. Yes, amefanya kitu poa sana.
Unajua vitu tumekuwa tukizungumza labda kwenye tasnia kama hizi za muziki wa Injili, lakini bado watu wameweka kibiashara. Nafikiri watu impact ya wanasema matokeo yamekuwa makubwa sana kwa watu, lakini bado kuna watu wanazungumza kwamba kama vile dini sasa Injili imeingizwa kwenye biashara.
Hapana, watu wanashindwa kuelewa. Unajua hata kwenye Biblia imeandikwa utakula wapi? Madhabahuni pako. So mwanamuziki wa Injili anapofanya kazi yake, ile tunaita ni huduma, anahudumia watu. Anapotoa nyimbo anaweka ujumbe, ule ujumbe unaenda kugusa watu mbalimbali, unaenda kuponya, unaenda kubadilisha maisha ya watu, unaenda kuwapa faraja watu, unaenda kuwapa vitu mbalimbali watu. So kama ni huduma, wewe unapoingia kwenye show ya msanii pale, ile sio biashara. Pale tunaweza kusema wewe umetoa sadaka na umesupport ile kazi na kumtia moyo yule anayefanya kile kitu aendelee kufanya kila siku. Kwa hiyo sio ni biashara, ila tunaita umemtia moyo yule ambaye anafanya, basi aendelee kufanya. Can you imagine pasingekuwepo na waimbaji wa gospel ingekuwaje? Pasingekuwa, nadhani, yani pasingekuwa na watu ambao wanafarijika, hawa watu ambao wanaenda kanisani na nini. Kwa hiyo kuingia kwenye show zao, kulipia sio kununua, yani pale umesupport, umewapa moyo wale wanaofanya pia, na ndio maana unaona watu wanaendelea kufanya na kufanya. Lakini kubaki vile vile kama injili ni bado ni injili, sio biashara kama watu ambavyo wanaidhania.
Kuna tofauti gani kati ya kushuti video ambazo umeshuti za Injili na hii live record? Kuna tofauti gani hapo?
Utofauti ni sio mkubwa sana, utofauti ni mdogo. Hii uzuri wake ama ubaya, uzuri wake naweza nikasema sio ubaya, ni kitu ambacho kinashutiwa naweza nikasema zaidi ya masaa 8, masaa 9, masaa 10, na ni nyimbo zaidi ya 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kwa hiyo ni kitu tofauti tofauti na mimi nikisema leo nikienda kushuti na shuti nyimbo moja siku nzima. Lakini hapa ukisema siku moja ni unashuti nyimbo 10, 15. Kwa hiyo ni experience mpya pia. Yeah.
Kwa wewe upande wako, kwa sababu wasanii wengi huwa wanalalamika live record ni ngumu, ina gharama kubwa. Kwa wewe kama director una shoot yani bajeti yako shilingi ngapi?
Kiukweli mimi bado sijaingia kwenye live kwa sababu pia kama unavyosema ni gharama. Ni gharama sana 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 sana, kwa sababu lazima utahitaji location. Location kama Mlimani City hapa si chini ya milioni 10, 15. Bado hujaweka stage, hujaweka light, huja invite watu, bado hujafanya promotion. Kwa hiyo gharama kweli ni kubwa na si chini ya milioni 100, milioni 150. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya live ujue ni pesa imewekwa pale. Kwa hiyo si jambo dogo. Yaani kama wanavyosema ni gharama, of course ni gharama na sio wote wanaweza. Lakini pia tutawatia moyo na wale ambao wanataka kufanya basi wafanye, lengo litimie. Yaani kikubwa ni lengo litimie. Haijalishi ni kiasi gani, haijalishi unaweza uwezi, kwa wakati gani, tutasapotiana ili hii kazi iweze kufanyika.
Ushawahi kufanya video ya gospel bure?
Yes, kuna muda unasikiliza nyimbo Ni nzuri na ujumbe mzuri, na yule mtu hana uwezo wa kufanya video ile, sisi tunaita ni sadaka. Kwa hiyo unatoa sadaka, tumetoa sadaka na tunaendelea kutoa sadaka. Sadaka haina mwisho.
Kuna hizi videos, nyimbo ambazo zimetoka zamani, sasa hivi zinafanywa video, na video nyingi unaonekana wewe kufanya kama hii ya juzi ya Boss ya Feruz na ile ya Mandojo. Wewe kwa upande wako kupewa shavu kama hili au kufanya kazi kama hizi za zamani ambazo labda wangefanya madirector wa zamani, wewe unaichukuliaje?
Hii ni opportunity kubwa na ni nzuri. Changamoto, huwezi kuwalaumu wasanii wa zamani kwa sababu zamani watu walikuwa hawahitaji sana video. Zamani ilikuwa nyimbo ina hit tu, bila videos it's okay. Yaani watu walikuwa wanafanya video kama kitu extra, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi social media zinahitaji kitu watu waone, watu wamjue. Kwa hiyo usiwalaumu, wanafanya kitu poa, na matamanio yangu wote ambao walikuwa na hit song zamani hawakubahatika kufanya videos, kama wako tayari basi tunaweza tukafanya videos na videos zikatoka kiukweli, sababu mashabiki wao bado wapo na watu bado wanatamani kutazama videos zao.
And by the way, unafanya kazi nzuri sana Director Joowzey, japokuwa industry ya gospel kama unatuacha.
Hapana, mimi gospel ukifuatilia katika directors wa Tanzania, mimi gospel nagusa. Sio nagusa, nafanya sana. Mimi siwezi kukaa mwezi au miezi miwili sijafanya video ya gospel 2, 3, 4, 5. Kwa gospel nafanya na gospel na support, kwa sababu mimi napenda muziki wa gospel, kwacha bongo flava, lakini gospel napenda. Ndio maana leo naona niko kwenye shows, nimekuja kufurahia, nimekuja ku experience kitu kipya tofauti na kila siku tunaenda kwenye shows mbalimbali, lakini huku ni experience mpya. Yani watu hawajalewa, hakuna kumkanyaga mwenzako, hakuna sijui mwache huyu alikuwa sijui kalewa sijui kafanya nini. Watu wamevaa kiheshima, watu wana akili zao, watu wamekuja kuburudika, watu wamekuja kusikiza neno la Mungu. Experience mpya kabisa kwa watu hata directors wenzangu ambao hawajawahi ku experience kitu hiki, wakipata nafasi, wakipata time, ma event kama yakitokea, waje waone experience mpya ambayo mimi nina. Si mara kwanza, mimi zaidi ya mara 7, mara 8, mara 9, mara 10 nakuja kwenye hizi event kwa sababu na experience kitu kipya, na experience kitu tofauti na kile ambacho wengi tumekizoea, wengi tunakiona kulingana na hii industry yetu ya music na nini. Yeah.
Nilikuona ukiwa una enjoy muziki mzuri. Na hapo inaonyesha unatamani kufanya kazi na Israel. Na ukipata nafasi ya kufanya naye kazi, utadirect nyimbo gani? Yaani uambie uchague.
I don't know, sababu naweza nikasema kwa uzoefu wa kazi yangu mimi sichagui kazi. Mimi ukinipa nyimbo yoyote nitaisikiliza, then nitakupa concept yako. Na
Na ile favorite ambayo yani tangia unausikia ile mara kwanza unauhisi yani umeshajenga ya picha itakuwaje?
bwana jamaa, nyimbo zake zote mimi nazipenda. Hamna nyimbo ambayo siipendi.
Na moja.
Zote mimi nazipenda. Hakuna hii siipendi naipenda, zote napenda nyimbo zake. Zote napenda nyimbo zake.
Na zote unatamani kufanya kazi.
Yaani zote unaweza nikashoot, yes. Unashindwa nini? Zote nafanya. Yes.
Shukrani sana, shukrani.